The African Princess, namzungumzia Nandino, leo hii anasherehekea siku yake ya kuzaliwa akitimiza miaka kadhaa, lakini ameweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram akifurahia kusherehekea kwa siku yake hii ya kuzaliwa. Ameandika, "Happy birthday to me. I am grateful for all the opportunities I have had to grow and develop this year. I am grateful for every door that was closed because it was not the right path for me. I am going to carve a time out of all the business this coming year and quiet my mind. I am going to reflect on who I am and who I want to become. I will discover me." Lakini pia mume wake hayuko mbali kutuma salamu kwa mkewe. Ameandika pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, "Happy birthday mke wangu. Siku kama ya leo Mwenyezi Mungu alikamilisha uumbaji wangu kwa kuhakikisha unazaliwa nusu yangu, kunifanya mwanadamu kamili. Dunia haina maana bila wewe kando yangu. Nakupenda sana Nandy." Ujumbe huo umekuja siku chache baada ya Billnass kupoteza duka lake la simu lililovunjwa kwenye vurugu za uchaguzi zilizogharimu maisha ya Watanzania wengi, jambo lililofanya kujiondoa Instagram na kuchagua Snapchat kama jukwaa lake jipya la kujielezea utulivu wake. Huu ndio ujumbe ambao Billnass ameona sio mbaya akamuishi mkewe kufuatia siku yake hii ya kuzaliwa, although yuko na majonzi kufuatia na kile ambacho kimefanyika, duka lake kuchomwa moto na vitu kama hivyo. Hii ni Massae TV mtazamaji, unakumbusha pia kusubscribe ili kuwa mwanafamilia zaidi. Langu jina ni Diana Massae.